Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
ZARI ameshindwa kabisa kuvumilia ukimya wake baina ya mahusiano ambayo anayo na Diamond_PLATNUMZ, na ameamua kushare na sisi kwa kutumia account ya Instagram inayomilikiwa na mtoto wake, namzungumzia Princess Tiffah. Siku ya jana mwana HAS_BILLION, kuna video ambayo ZARI ameweza kuirekodi, video ambayo inamuonesha yeye pamoja na mtoto wake wa kike ambaye ni mtoto wake pekee, hana mtoto mwingine ambaye amejaliwa kuwa naye. Namzungumzia Princess Tiffah akiwa anacheza video ya Quarantine Challenge, video ambayo imetoka siku chache tu ambazo zimepita, na Diamond_PLATNUMZ akiwa ni msanii ambaye ameshirikiana na wasanii wote wa Wasafi, kwa pamoja wakawa wameshare na kuoneshana ni namna gani ambavyo wanapenda kila ambacho baba yao ama wasanii wa Wasafi walikuwa wamekifanya. Sasa ZARI alichokifanya ni kwamba amemchukua Tiffah na kuweza kumweka mbele ya kamera, na kisha ZARI akawa ameenda kuplay video ama audio, kwa sababu sisi tunaangalia video ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini behind the scene hatuwezi tukafahamu kama alikuwa anacheza video ama kama alikuwa ana play audio. Sasa ZARI alichokifanya, alienda behind the camera, akawa ameitegesha hiyo kamera kwa kumwelekezea Tiffah, na kisha akawa ameplay hiyo video ama audio ili Tiffah aweze kucheza. Sasa Tiffah alicheza pale ambapo aliweza, alidance vile ambavyo aliweza, alijaribu pia kurudia maneno ambayo yalikuwa yanaimbwa kwenye ule wimbo wa Quarantine ili kuhakikisha kwamba anaenda sawa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa wachezaji ambao walikuwa na dance kwenye ile video ya Quarantine. Sasa issue ilipokuja ni kitendo cha ZARI kujisahau. Hatujui kama alijisahau ama kama alifanya makusudi kuweza kwenda mbele ya kamera na yeye pia kuanza kucheza wimbo wa Quarantine, na sio tu kucheza, of course alicheza kwa furaha ya ajabu zaidi. Alikuwa anajaribu kudance kama vile ambavyo watu wa ile video walikuwa na dance, lakini pia alikuwa anajaribu kucheza sawa na kile ambacho Tiffah na yeye pia alikuwa anakionyesha kama sehemu ya kuonesha kuwa yuko pamoja na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ule wimbo. ZARI ameonekana kwa mara ya kwanza akiwa na furaha ya ajabu akiwa anacheza yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Tiffah, lakini pia akiwa anacheza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye video ama audio ambayo ilikuwa na play ya wimbo wa Karantini. Na hapo ndipo ambapo pameweza kuzua maneno mengi sana mitandaoni. Watu wakaanza kusema, e bwana, siku zote mapenzi ya kweli huwaga hayafichiki. Unaweza ukajitahidi kuficha vile ambavyo wewe unaweza ukajaribu kuficha ficha baadhi ya vitu ili watu wasiweze kujua, lakini palipo na upendo wa kweli siku zote haufichiki. Always wanakuambia kwamba truth wins, yani ukweli lazima ushinde, yani hata kama watu watauficha vipi, lakini ni lazima ukweli ushinde. Lakini pia tunaambiwa kwamba bila kujalisha ni kwa kipindi gani ambacho huo ukweli unaweza ukaja ukashinda, ama bila kujali ni kwa ugumu gani ambao ukweli unaweza ukaja ukaonekana na mwisho wa siku pia ukapenya na kila mtu akafahamu ya kwamba oh, kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa ni cha uongo, bali ukweli ndio huu ambao tunauona right now. Basi ni lazima itafikia point ambayo ukweli utakuja utasimama na ukweli utakuja utaonekana. Before watu walikuwa wanajiuliza kwamba where is King Bae? Na bwana HAS_BILLION, kama nakumbuka, maneno yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Watu wakawa wanamzungumzia King Bae, King Bae, King Bae, kila mmoja King Bae, kila mmoja alikuwa anazungumzia King Bae tu, swala ambalo liliweza kuzusha sana maneno mengi mitandaoni. Kuna baadhi ya video ambazo ziliweza kuvuja na tukaona pia mitandaoni zikiwa zinaanikwa ya kwamba King Bae ambaye ameonekana kuwa na ukaribu na ZARI the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na vitendo vichafu vya kutoka kimapenzi na watu wa jinsia moja. Yeye Ni mwanaume, lakini kuna baadhi ya video pia ambazo zilikuwa zimeonekana zikimuonesha yeye akiwa na ukaribu wa hali ya juu na baadhi pia ya watu wengine ambao wana jinsia ya kiume. Ikawa ni moja kati ya skendo ambazo zilivuma sana mitandaoni sana, na kiukweli zilikuwa ni moja kati ya rumors ambazo ziliweza kumpelekea Zari kutokuwa na msimamo halisi. Lakini pia nakumbuka moja kati ya wambea wakubwa tokea nchini Tanzania, naye pia aliweza kupata airtime ya kuweza kuleta picha kubwa zaidi tatu. Picha ya kwanza ambayo ilikuwa imepostiwa na Zari the Boss Lady mwenyewe ikimuonesha King Bae akiwa amemkumbatia kifuani na mikono yake pia ikiwa ipo kifuani mwake. Na picha pili pia ni picha ambayo ilikuwa inamuonesha King Bae akiwa anamvisha pete ya uchumba Zari the Boss Lady, ambapo Zari yeye kwa upande wake alisema kwamba walikuwa wameingia kwenye level ya kuweza kufunga ndoa before, lakini hakuweza kuweka clear zaidi ndoa imefunguka I mean ndoa imefungika vipi, imefungika wapi, na ni nani ambaye ameifunga, na ni kanisa gani ambalo limetumika kuweza kuifunga, ama ni msikiti gani ambao ulikuwa umetumika kuweza kufungisha hiyo ndoa. Na sababu kubwa zaidi za msingi ni kwamba tunafahamu Zari ni Muislam, lakini alionekana kwenye makanisa mara kadhaa, na ni moja kati ya mambo pia ambayo yalipelekea Diamond kuweza kukasirika sana. Kwa nini Zari anaanza kuwapeleka watoto wake na Diamond Platnumz kwenye makanisa? Zari alilijibu hilo kwa hasira, akasema yeye anaamua kila anachokihitaji na kuwapeleka pia kanisani kwa lengo la kumkomoa Diamond, bali ni kuweza kujumuika na watu wengine kulingana na hali ambayo ilikuwa inaendelea kule Afrika ya Kusini. Ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea zaidi mitandaoni na watu pia akawa wanajaribu kuyazungumza kwa kile ambacho wao walikuwa wanaona ni sahihi kuweza kukizungumza. Then mimi ningesema pia ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi ufahamu na nikukumbushie kile ambacho kilikuwa kimejitokeza zaidi mitandaoni. Lakini right now Zari ameamua tena kurejea kwenye mitandao ya kijamii akiwa na kimya kirefu sana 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 kuhusiana na King Bae. Hakuna naye fahamu wapi King Bae alipo sasa hivi, hakuna ambaye anamwongelea King Bae yuko wapi na anafanya nini. Lakini pia imekuwa ni kipindi kirefu sana, zaidi ya miezi 6, watu hatujasikia tetesi zozote zile kuhusiana na King Bae, na ndani ya hiyo miezi 6 sasa hivi imekuwa ni mwendo wa Zari the Boss Lady pamoja na familia nzima ya Zari, na mzungumzia Tiffah pamoja na Nillan kuendelea kuwa na ukaribu zaidi na familia ya Diamond Platnumz. Wamekuwa wakifanya mambo mengi sana kuhusiana na hii familia. Tumeona Tiffah pamoja na Nillan wamekuwa wakizungumza na Diamond mara nyingi kwa kutumia mitandao mikubwa zaidi ya kijamii, especially kwa kutumia WhatsApp, na kuna time pia tumeona amekuwa akitumia mitandao mingine kama Skype, lakini kuna time pia tumekuwa tukiona mpaka kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram ya Tiffah pamoja na Instagram ya Diamond wakiwa wana show love, yani wakionyeshana kwamba wao wana ukaribu wa hali ya juu kuliko kawaida. Lakini pia kama itoshi, wanasemaga kwamba familia huwaga inakaga karibu siku zote. Mamake mzazi na Diamond Platnumz pia na yeye amekuwa akipata airtime ya kuweza kuposti sana sana video ambazo zinamuonesha Tiffah akiwa anazungumza na yeye, lakini pia kuna baadhi ya video ambazo zinamuonesha Tiffah akiwa anazungumza na Uncle Shamte, na ni moja kati pia ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanya watu waseme oh, Tiffah bwana pamoja na mamake na Diamond Platnumz wameshakuwa ni ndugu, na ni time ambayo pia haiwezi kabishwa kama ambavyo ilikuwa inafanyika kipindi cha nyuma. Wameshakuwa ni familia moja, wameshakuwa ni watu wa kuongea mara kwa mara, wameshakuwa ni watu ambao wana share idea nyingi sana. Na siku ya jana pia mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti video ambayo inamuonesha Zari akiwa na dance wimbo wa Quarantine, lakini pia hakuwa Zari peke yake, alikuwa ni Zari pamoja na Tiffah, wote kwa pamoja ikiwa anacheza wimbo wa Karantini. Imezidi zaidi kutuaminisha kwamba huenda kuna ukaribu mkubwa zaidi ambao upo baina ya Zari the Boss Lady, bila kumsahau pia Diamond Platnumz, na moja kwa moja inatupa confirmation ya kwamba anything can happen baina ya hao watu wawili, aidha kurudiana kama wapenzi kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, ama huenda pia kaja na kitu kingine kikubwa ambacho bado watu hawajakifahamu, yani bado mimi na wewe hatujaweza kukifahamu.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.